Wananchi wazalendo ambao ni patriots, ndio chama chetu cha Wiper Patriotic Front sasa ni Patriotic Front. Hamujawahi kusikia Kalonzo akiongea namna hiyo. Sasa namna gani? Mimi ni mwingine wa kuhakikisha William Ruto amesumbua Kenya, ameua watoto na lazima aende nyumbani. Lakini yale alifanya makanisa, hata makanisa tunawauliza watoke. Juzi alipofanya Witima hapa, Witima ICK, alijaribu kuwaita maaskofu. Aliita askofu wa ICK na wewe. Kama mtu amekazaliwa na mabishop, nyinyi watu wa Othaya mtakubali? Yeah. Kwa hivyo basi ndio nakamilisha kwamba aliposikia hawataki kupigwa picha na yeye akatupilia mbali hiyo mkutano. Kwa hivyo ni wakati wa watu wa Othaya, vile ndugu Riggy G amesema, nyinyi muwe mstari wa mbele kukomboa Kenya. Tunataka tena tuone wangapi wako mstari wa mbele hapa Othaya. Mungu awabariki na alaze roho ya mzee wetu Mwai Kibaki forever in everlasting peace. Amen.
Thank you. Tuko na kazi toka Mulembe, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Othaya harambee! Othaya harambee! Nyeri County harambee! Watu wa Othaya, sisi tuko hapa sababu wahenga walisema mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Kenya nzima leo imekuja Othaya sababu wiki jana sisi tulihuzunika kama Wakenya kuona watu wa Othaya wakipigwa tear gas wakiwa kanisani. Wamama wetu wa Othaya, watoto wa Othaya, watoto wa Nyeri County walipigwa wakiwa kanisani. Ndugu yetu Riggy G, yeye ndiye alikuwa.